Nikukaribishe tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, mapitio ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Nalo gazeti la Nipashe, Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Habari Leo na magazeti ya kimichezo ni Sport Leo na Dimba. Haya ndio magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Nitakupitisha kwa muhtasari tu yale ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Jumapili ya leo gazeti la Nipashe limekuja na kichwa cha habari, majina wezi wa CCM sasa yaanza kuvuja. Bila shaka ni baada ya uchunguzi na kwa agizo la mwenyekiti. Mhadhiri UDOM auawa na mumewe ni habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa wa pili. Na mbunge wa Chadema afariki dunia, habari hii ipo katika ukurasa wa pili vile vile. Na simulizi mgonjwa wa ajabu, gonjwa la ajabu linaloathiri na kuua wengi imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Jumapili ya leo, Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Yanga yameguliwa, Ngoma atua Azam kupima afya Afrika Kusini, Kichuya naye ageukiwa ni nini? Habari kamili katika ukurasa huo nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Okwi Kapombe waikosa Majimaji, habari hiyo ipo pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuangazie sasa gazeti la Mwananchi ambalo kubwa lililopewa uzito katika ukurasa wa kwanza ni biashara ya kutisha da ombaomba watumika. Ni biashara gani hii? Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 3 na ikiendelea katika ukurasa wa 8. Mwanafunzi alalamika kuwekwa wodi ya wagonjwa wa akili siku 20. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 3. Na mbunge wa Chadema afariki dunia, habari hii imejitokeza pia katika ukurasa huu wa kwanza na ikiendelea katika ukurasa wa 6. Afariki jana katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kisa mkasa jinsi wanandoa wanavyozidi kuuana nchini ni bila shaka ni kutokana pia na tukio la huko Dodoma. Sura mpya ya Spika Ndugai mpya imefungiwa, imewekewa katika funga na fungo semi. Bila shaka ni neno lisilo rasmi lililotumika. Sura mpya ya Spika Ndugai. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4. Na wingu zito saa 48 vikao vya CCM. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Naam, wachezaji nyota 12 walivyochomoza VPL, ukurasa wa nyuma utaipata kwa kina habari hiyo ndio iliyopewa uzito. Na sasa niliangazia gazeti la Tanzania Daima. Chadema yapata pigo, mbunge wake afariki dunia da Spika Ndugai amlilia. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumapili ya leo. Kinana ang'atuka CCM. Ameandikia barua Rais Magufuli, itakuwa mara ya pili hii kufanya jaribio hilo. Sasa amekubaliwa ama la? Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mhadhiri wa UDOM auawa na mume wake, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na twende katika ukurasa wa nyuma. Amekwenda Azam FC, asaini mwaka mmoja, Yanga povu tup, limeandika gazeti la Tanzania Daima. Huyu ni Donald Ngoma ambaye amesaini mkataba na Azam FC akitokea Yanga. Habari hii imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Simba ya tinga Songea bila mashine zao, baadhi ya wachezaji ambao hawakufika huko. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Diamond Vanessa Mdee kuwania tuzo Uingereza. Habari hii ipo kwa kina pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima, akiangazia burudani ya muziki wa Tanzania unavyong'aa kimataifa. Naam, tuende katika Habari Leo. Jumapili ya leo gazeti la Habari Leo kubwa lilopewa uzito ni askofu awatia kitanzini wanaouza siasa shuleni. Ndivyo lilivyoandika gazeti la Habari Leo. Na mhadhiri UDOM auawa kisa wivu wa mapenzi. Habari hii imeendelea kujitokeza katika kurasa mbalimbali za magazeti ambayo yametufikia hapa. Na katika picha inaonekana makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mwenyekiti wa TAWLA Athanasia Soka wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa 28 wa chama wa wanasheria wanawake Tanzania TAWLA uliotanguliwa na mafunzo endelevu ya Sheria Dar es Salaam. Hii ni picha ya jana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Majaliwa sasa iondoa gizani mikoa ya kusini. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Azam waifanyia umafia Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Mbunge wa Chadema afariki dunia, pia habari hii imeendelea kujitokeza. Na JPM akutana na Dr. Shein pamoja na Mangula. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa nyuma, kubwa lilopewa uzito ni viingilio fainali ya FA Bwerele. Haya, Yanga akili yote kwa Azam ligi kuu. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Jipatie nakala yako kwa undani zaidi. Niangazie sasa magazeti ambayo huandika habari za kimichezo na burudani pekee. Dimba wanasema Kichuya apewa jezi namba 11 Yanga, akabidhiwa rasmi mikoba ya Ngoma. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dimba. Kuimba kupokezana, Ngoma anatoka, Kichuya anaingia. Mo akabidhiwa kocha mpya Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni pacha wa Boko huyo Msimbazi. Haya, nane. Ni Madrid tena yaiua Liver 3-1, yatwaa ubingwa UEFA kwa mara tatu mfululizo. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Na tathmini ya Salamba sasa yatua Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dimba. Naam, habari ile ya Madrid inaendelea katika ukurasa wa nyuma kwamba ni Madrid yatwaa ubingwa UEFA kwa mara ya tatu mfululizo. Ni baada ya kuichapa Liverpool kwa bao 3-1. Sport Leo wao wanajiita mwanzo mwisho, wanasema mambo ya Erasto Nyoni weache tu, ndivyo limeandika gazeti la Sport Leo. Haya, Yanga Azam hapatoshi na Man City yampandia dau Isco. Habari kamili katika ukurasa 24 wa gazeti la Sports Leo. Katika ukurasa wa nyuma Maurizio ndivyo limeandika sari. Haya, akaribia Chelsea. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Sport Leo. Man City yampandia dau Isco. Ni hayo kwa ufupi kutoka katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio kwa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi.